Ni takribani kama mwezi sasa unakimbia toka aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ambaye alikuwa anafika kwa jina la Job Ndugai, mpenzi mtazamaji, kuweza kujiuzuru. Mpaka leo hii hapa amepatikana spika mwingine mpya ambaye alikuwa ni naibu wake Tulia Ackson, na sasa pia amepatikana mrithi mwingine wa Tulia Ackson, Mzee Zungu yule pale. Mpenzi mtazamaji, huyu aliyekuwa spika wa zamani sasa spika mstaafu ambaye anafahamika kwa jina la Job Ndugai hajaonekana. Mara mwisho ameonekana Job Ndugai akiwa na Rais Samia alipokwenda kumtembelea pale Ikulu pale Chamwino jijini Dodoma, kama katika picha hii hapa anavyoonekana huyu hapo Job Ndugai akiwa na Mama Samia. Hii ndo mara mwisho kuonekana hapa. Sasa mpaka sasa hivi hajaonekana, na ilikuwa inatakiwa kwa sababu huyu bado ni mbunge, ni uspika tu ndo amestaafu, angetakiwa aonekane bungeni na kazi iendelee kama kawaida. Sasa kama nilivyokuambia, takribani sasa ni wiki toka Tulia Ackson amechukua nafasi hii hapo na bunge linaendelea mpaka sasa hivi, lakini Spika Ndugai, Job Ndugai mstaafu huyu hapa hajaonekana bungeni na haijulikani alipo, na serikali haijasema chochote na hakuna chochote kinachoendelea juu ya huyu hapa. Wengine kila mtu anaongea kake, mwingine anasema ameenda nje, mwingine anasema anaumwa, mwingine anaongea hili hapa, kila mtu ana la kwake. Sasa huyu mtangazaji wa Star TV anafahamika kwa jina la Alois Nyanda. Yeye ametoa mawazo yake kidogo, ametumia ukurasa wake wa Instagram kama unavyoona hapo, na amemposti huyu hapa Speaker Job Ndugai, kama nilivyokuambia ni picha yake ya mwisho toka ameonana na Mama Samia, hajaonekana tena. Ameposti hii hapa picha na akawa ametoa wazo lake, akasema kwamba watu wanauliza sana mbona Ndugai haonekani? Akaanza kuandika hivyo na akasema kwamba mimi nachofahamu ni kwamba sasa Ndugai anafanya mgomo pamoja na maandamano ya kimya kimya, silent protest, kitu ambacho ni haki yake, maana kama hajaonekana hata bungeni, hiyo ni kazi ya Wanakongo kujua, sie Wanyamagana, mbunge wetu tunamuona. Huyu jamaa yeye ni mkazi wa Mwanza, anakaa katika wilaya ya Nyamagana. Amejipa mfano kwamba yeye mkazi wa Nyamagana, mbunge wake anamuona. Hivyo Job anatumia haki yake ya kusikitika kama mtu naombeni tusimtafute. Ndugu Ndugai ni mmoja tu, akijificha wala kuzuii chochote. Haya mambo ni swala la nyakati. Enzi za utawala wa JPM wengi tu waliandamana katika mioyo na Ndugai wala hakujali. Nadhani hata umma pia haupaswi kuingilia haki ya mtu anayejificha mwenyewe. Mwisho walio karibu na Ndugai wamshauri ajiuzuli ubunge. Ajiuzulu ubunge, na walio karibu na rais wamshauri amteue kuwa balozi au mwenyekiti wa bodi ya maji, asibaki bungeni. Haya ni mawazo ya huyu ambaye nimekuambia ni mtangazaji wa Star TV, anafahamika kwa jina la Alois Nyanda. Yeye ametoa wazo kwamba mwisho walio karibu na Ndugai wamshauri ajiuzulu ubunge. Yaani katoa wazo watu waliopo karibu na Ndugai wamshauri ajiuzulu huo ubunge, na walio karibu na rais wamshauri tena amteue kuwa balozi au mwenyekiti wa bodi ya maji, asibaki kuwa bungeni. Baada ya huyu mtangazaji nakwambia Alois Nyanda ku posti na kutoa wazo kama hili hapa katika ukurasa wake huu wa Instagram, yamekuja komenti mbalimbali, watu ambao wameweza kutoa komenti zao, labda nikusomee mbili tatu. Kuna huyu anaitwa Binamu Bananga, yeye amesema kwamba andiko la maana kabisa. Anakuambia umenena vyema kaka, wewe ni mwamba sana Nyanda, tuko pamoja, siasa ni maisha. Huyu anaitwa Dando 584. Kuna mwingine mpenzi mtazamaji, yeye anakwambia au unamwandikia kwa kuwa ni mgogo? Basi labda inasemekana huyu Nyanda ni mgogo, ndio jamaa anamwambia au unamwandikia Job Ndugai hilo wazo kwa sababu ni mgogo. Kuna mwingine anasema hapo kwenye bodi ya maji kwa nini isiwe kwenye sekta ya umeme? Huyu anaitwa Samuel Panga. Kuna mwingine anaitwa Friends Opi anasema kumbe ulikuwa unatangaza biashara ya maji hapo. Kuna mwingine anasema kujiuzuru kwa Ndugai Tufundisha kitu ambacho tulikuwa hatujui zamani. Tulikuwa tunaamini nchi ina mihimili mitatu, lakini sasa tumejua kumbe muhimili ni mmoja tu. Huyu anaitwa Mohamed Mnyeke, yeye akatoa wazo lake hili. Kuna mwingine anaitwa Mujaki watatu, anasema na yeye anasubiri afutwe ubunge kama alivyomfuta mwa fulani. Ubaya ni ubaya tu. Unaona? Kuna mwingine anaitwa Linacho MC, yeye anasema yani Nyanda, mi huwa hata sikuelewi. Muda mwingine akili unazo, muda mwingine akili hauna. Mwisho wa siku niseme tu big up sana, umeandika cha maana sana asubuhi hii, Mungu akulinde. Huyu ameweza kumsifia huyu jamaa, anasema mwisho sometime anamuonaga kama hana akili, lakini leo amemsifia kwa hichi ambacho amekiandika hapo. Basi mwingine anaitwa Matwiga anasema si asipohudhuria vikao vitatu atafukuzwa au? Kuna mwingine anasema mbona hata mbunge wetu wa Nyamagana haonekani huku jimboni, hali ni tete, barabara shida sana. Huyu anaitwa Jerry Zadi. Naona kutokea Mwanza huyo, Nyamagana inapatikana Mwanza. Kuna mwingine anaitwa Jackson Selemba anasema atakuwa anaogopa waandishi wa habari. Mwingine anasema kurudi bungeni inataka roho ngumu. Ushazoea kutoa oda, leo uanze kupewa oda na aliyekuwa junior wako. Inasikitisha sana. Akaweka ka emoji fulani hivi kakushangaa. Mwingine anaitwa Mwana Mayeka anasema apelekwe kwenye bodi ya Ngorongoro, sio maji bana. Yule mgogo bichwa kubwa akiwa wakati bodi ya maji tutakosa maji kabisa. Anasema yule mgogo bichwa kubwa akiwekwa kwenye bodi ya maji tutakosa maji kabisa. Huyu anaitwa Nelson Manyanda. Comment ni nyingi sana mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo unaweza ukapitia au wewe mwenyewe hapa katika channel yako hii hapa ya Mpimbwe Home, unaweza pia nawe ukatoa comment yako, unasemaje kuhusiana na huyu hapa aliyekuwa Speaker Job Ndugai. Nikisema nikusomee comment hapa tutakesha, mpenzi mtazamaji, kama mwenyewe unavyoziona comment ni nyingi. Kama unavyoona mwenyewe kuna huyu anaitwa Chombo Outfit anakuambia mbona umekasirika sana kwenye hiyo picha, walinzi naomba wakae karibu, akawii kupiga watu na fimbo huyo. Anaelezea hii picha ya bwana Ndugai, anasema mbona amekasirika sana, anaweza kapiga watu na fimbo. Huyu anaelezea ile video ya Job Ndugai, kama unaikumbuka, ilisambaa mitandaoni, alikuwa anampiga, alimtishia mtu kumpiga na fimbo, basi ameleta kama utani fulani hivi. Huyu anakwambia hivi akijiuzuru bunge atalitia hasara pia taifa kwa kurudia uchaguzi kwa fedha ambazo zingejenga maabara za kwenye shule zetu za sekondari. Huyu ametoa wazo lake. Hawa Simba Sport Club Tanzania wanasema akiteuliwa atakaa huo uteuzi, atakataa huo uteuzi. Kila mtu ana mawazo yake, mpenzi mtazamaji, na wewe mwenyewe unaweza ukaacha comment yako hapa kwa lolote kile. Basi Job Ndugai popote alipo anaweza akapita na akapitia comment zako akaona atasema afanye nini. Hii hapa ni Mpimbwe Home, usiache kusubscribe ili uweze kupata habari zaidi hapa hapa.